Inaniuma mimi, inaniuma. Inaniuma mimi. Mdogo wangu wa kike kabisa jamani. Huyu ni mdogo wangu mimi wa kike jamani. Naomba unielewe, naomba unisikilize tena kwa makini. Nisikilize kwa makini. Shania ni mdogo wangu aliyenifuata mimi. Sijui unaongea kitu gani wewe. Hivi unaongea nini wewe? Naomba mnielewe jamaa. Ewa sikia. Naomba mnielewe jamaa. Shania ni mdogo wangu mimi. Yaani Shania ni mdogo wangu aliyenifuata mimi. Oya, tumbo moja juu yani. Oya, tumbo moja matumbo mawili tofauti kasoro Mungu na mimi tofauti. Umesikia? Naomba nielewe kitu kimoja. Shania ni mdogo wangu na huyu mdada mimi namjua. Naomba mnielewe. Naona kwa oya, mimi wananisikia kwenye media ujue. Umenielewa? Oya. Hiki kitu kitafika mbali sana. Oya, sikiza. Naona oya. Ili jambo limeniuma kinoma, umeelewa? Afu mdada ukizingatia mwanangu, hizi taarifa naomba zimfikie. Hata wewe ni shuti wewe. Hata wewe ni shuti. Naomba hizi taarifa zimfikie huyo mdada wewe. Naomba hizi taarifa zimfikie. Kwamba wewe ni mdogo wangu mimi ananiuma, umesikia? Afu ukizingatia familia ile, umeelewa? Ile ni familia anakuambia kwa wewe mdogo wangu. Bro, ni shuti no. Oya, hivi leo ni shuti ifike mbali sana. Nimesema Shania ni mdogo wangu mimi alinifuata mimi. Sijui niongee kauli gani ili mnielewe vizuri. Sijui niongee kauli gani. Huyu mdada wadogo zake mimi wote nawajua. Huyu mdada mimi namjua. Sasa ameolewa kwenye pesa na nini, ana maisha mazuri, si ndio? Ana maisha mazuri. Ila hapa mimi ameyakanyaga. Umeelewa? Kwa wanawake hivi ni vitu vya kawaida. Sio kwamba eti mdogo wangu kilichomkuta leo kwamba basi labda ndio cha siku, yani kila siku itakuwa hivi. Ah, kilichomkuta leo mdogo wangu Shania cha kawaida. Mbona duniani mambo mengi, oya, mbona duniani mambo hayapo kawaida tu duniani. Umeelewa? Sio kama oya, hajaharibika sana mdogo wangu. Hawajamharibu sana mdogo wangu. Mdogo wangu hawajamharibu sana. Mimi naomba mnielewe. Oya. Oya. Mimi hiki kichwa panzi hiki akielewe, umeelewa? Hiki kichwa panzi akielewe hiki. Nishaongea mimi. Nishaongea. Haya cha oya, yatarudia haya mtayasikia tena. Nishazungumza. I swear Mungu wangu wa mbinguni ananisikia. Mtanisikia mimi, mtanisikia. Oya, nishazungumza. Umeelewa vizuri? Oya, mabro. Najua mmekaa kimya. Oya, inaniuma. Inaniuma. Oya dada. Naona mnanisikia kabisa kwenye media. Oya. Kamera zenu hizo mlizoweka, kamera zenu hizo. Oya, kamera zenu hizo. Fresh. Yamfikie. Yamfikie. Nimesema yamfikie. Yaani oya, hizi taarifa hizi kesho tena mtazikuta taarifa hizi. Tena kesho mtazikuta. 2024. Kijana mdogo mimi niko hapa. Oya, yule ndo amefanya vile. Oya, yule ndo amefanya vile. Na hao ndo wanajeshi hao, si ndio? Wanajeshi, si ndio? Hamna noma. Serikali, wanajeshi serikali hiyo, si ndio? Serikali hiyo baridi. Hamna noma. Hamna noma. Malipo ni hapa hapa duniani. Sister, malipo ni hapa hapa duniani sister yangu. Mimi nipo tayari kwa lolote lile. Yaani kivyovyote vile mimi niko tayari. Yaani haijalishi mdogo wangu mimi, yaani mimi mtu yoyote nitakaye, yaani ili ujue kwamba kiasi gani inauma. Mnaelewa? Ili ujue kwamba kiasi gani inauma. Oa, umenigusa pabaya ujue kabisa sister yangu. Oa shangazi, umenigusa pabaya, yani, umenigusa pabaya. Ukiona kama mume wako, ukiona mume wako anatembea na mwanamke mwingine, basi jua kwamba hapo ulipo wewe hauna makuu. Sasa mbona oa, mbona inakuwa iko hivyo? Mbona inakuwa iko hivyo? Alafu sisi wanaume hatuliziki. Amini hivyo dadangu. Wanaume sisi hatuliziki, wanaume sisi wanaume hatuliziki. Hivyo unaongea nini wewe sister? Hivyo unaongea nini jamani? Naomba kabisa oa jamani, naomba oa jamani. Haya, huyo mdada amfikie. Sisi wanaume hatuliziki. Sisi wanaume hatuliziki jamani, naomba mnieleweni jamani. Oh, naomba mnielewe. Sisi wanaume hatuliziki. Wanaume sisi hatuliziki, sisi wanaume hatuliziki na wanawake. Umeelewa? Leo naweza kutoka na ule pale, naweza kutoka na oya, kesho hivyo hivyo, kesho hivyo hivyo. Kwa hiyo vivyo basi jua kama mwanaume wako amekuchoka. Alafu sisi ukianza kuzingatia nyinyi wanawake mna tabia moja hivi yani, mna tabia moja hivi. Ukiishi kwa muda mrefu na mwanaume, unaweza kumuona kama, yeye unamuona kama kaka yako hivi, unaweza kumuona kama kaka yako. Na wakati huo tena mwanaume huyo tayari hisia zake tayari zinaanza kuangalia sehemu nyingine. Unaanza kuleta mawazo mabovu kama, unaanza kuleta mawazo mabovu kama hapo. Kwa mimi yule mdogo wangu kabisa yule. Ni mdogo wangu kabisa, ni mdogo wangu. Oh, ni mdogo wangu mimi yule, inaniuma ujue yani. Oh, inaniuma ujue mimi dai na oh, nazungumza inaniuma ujue. Inaniuma yani. Umeelewa? Inaniuma ujue kabisa, inaniuma mimi jue. Ni mdogo wangu mimi yule. Umeelewa? Oh, ni mdogo wangu mimi yule jue. Ah. Oh, ni mdogo wangu mimi yule jue. Umeelewa vizuri? Oh, ni mdogo wangu mimi yule nakwambia, ni yule ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu amefanya kitu kibaya sana. Amenigusa mimi. Ni mdogo wangu mimi jamani, mdogo wangu mimi. Hamna noma. Hamna noma. Ni mdogo wangu yule. Oya, ni mdogo wangu. Sina maneno mengi ya kuongea. Kaujue kwamba hapo ulipo wewe una wadogo zako wa kike ujue. Una wadogo zako wa kike. Inaniuma mimi.
Inaniuma mimi yani, inaniuma. Inaniuma mimi nakwambia, inaniuma. Inaniuma mimi, inaniuma. Inaniuma mimi. Mdogo wangu wa kike kabisa jamani. Huyu ni mdogo wangu mimi wa kike jamani.